Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameweza kujitokeza na kumshambulia naibu wa rais aliyeondolewa mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba Ruto akizungumza akiwa kule maeneo ya Turkana ama kaunti ya Turkana amefunguka na kuweka wazi kwamba lengo lake ni kuweza kuunganisha Wakenya na kuweza kudumisha umoja, akisema kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakieneza ukabila na kwa hivyo hilo hawezi kuruhusu liweze kufanyika, ambapo Ruto amesema kwamba aliamua kukaribisha viongozi wa upinzani ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu alikuwa anataka aunganishe taifa la Kenya liweze ama wananchi waweze kufanya kazi kwa pamoja. Hayo yanajiri wakati ambapo tunajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua aliweza kung'olewa mamlakani kwa sababu alikuwa ameanza siasa za kuweza kuunganisha eneo la Mlima Kenya, na jambo ambalo wengi walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anaeneza ukabila, lakini baadhi ya Wakenya wakisema kwamba Ruto alikuwa anamchukia Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amegundua ujanja ambao Ruto alikuwa anataka kuweza kuutumia kuweza kusambaratisha eneo la Mlima Kenya, na ndio maana sasa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza waliamua kumuondoa Mheshimiwa Riggy G mamlakani. Lakini mtazamaji, kwenye video yetu ya hapo mbeleni itakuwa na kufahamisha sababu kuu mbona Ruto aliamua kuweza kumuondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akidai kwamba Rigathi Gachagua anaeneza ukabila. Itakuwa na kufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Ruto anaunganisha taifa ama analigawanya?